Hapa ndo kwa Aslay Miogo.
The blood of Jesus.
Hey, halo. Hey, ndiyo niko kwa Aslay Miogo hapa napata zangu samaki na miogo. Si unajua samaki wanavyokuaga watamu sana. Niko na hapana. Siko na mwanamke hapa mimi. Huyu aliyeko hapa pembeni yangu ni mhudumu. Unajua kwa Aslay Miogo wanatoa huduma nzuri sana. Yaani wanahakikisha mhudumu anakuwa na wewe, anakuangalia unavyokula mpaka unamaliza. Na sio hivyo tu, huduma nyingine nzuri anaweza hadi mhudumu akakusindikiza. Kwa hiyo usishangae hata nikaja naye huko, yani nikiwa naongozana naye.
God have mercy upon us.
Wana huduma nzuri sana. Basi sawa, haina shida, mimi ngoja niendelee kula.
Chai! Chai!
Nafikiri sasa tule.
Kwa hiyo ulikuwa unaongea na nani?
Kumekucha, kumekucha.
Nilikuwa naongea na nani?
Eh.
Kwa nini?
Mbona umemsave wife? Kwa hiyo umeoa ulikuwa unanidanganya.
Nimemsave wife. Mimi sijaoa. Kama nilivyokuambia mimi sijaoa.
Sasa kama hujaoa hiyo wife ya nini kwenye simu?
Yaani huyu wife, hawa ni watu wa mkopo. Hawa ni watu wa mkopo, benki. Sasa nimeamua kuwa save wife ili niwe wawe nani tuseme, yani wawe muhimu, important kwenye simu yangu. Maana yake kwamba hata akinipigia muda wowote mtu wa benki nikiona ile ni wife napokea.
Kwa hiyo watu wa benki umesave wife.
Nimewasave wife. Mimi sina mwanamke yoyote zaidi yako wewe.
Sawa, nimekubali watu wa benki. Sasa kwa nini mimi uniite mhudumu? Kwa hiyo mimi nimekuwa mhudumu sasa hivi.
Wewe sio muhudumu, wewe ni mpenzi wangu ninayekupenda sana, sawa? Ila shida ni kwamba hawa watu wa benki wamenipa sharti moja kwamba sitakiwi kuonekana nina mwanamke. Kwa hiyo nikiwaambia kwamba mimi wewe, ningemwambia kwamba huyu ni mwanamke wangu niliye naye pembeni hapa, ningekosa hela. Sasa tukikosa milioni 50 kesho tutarudi vipi kwa Aslay Miogo sasa? Lazima tukachukue ile hela kesho turudi tena kwa Aslay Miogo. Au wewe upendi huu msosi? Sasa basi sasa tule.